Naam, ndivyo ambavyo tumerejea mara baada ya mapumziko hayo mafupi, na kwa sasa studio tunaye Meya wa Kigoma Ujiji. Huyu ni Hussein Ruhava ambaye tazungumza naye masuala kadhaa kuhusiana na manispaa yao ambayo wanaiongoza. Kumbuka hii ni manispaa pekee ambayo chama cha ACT Wazalendo ndio wanaiongoza, ukiachana na manispaa nyingine. Hiki ni moja ya vyama ambavyo vimeweza kuthubutu na kupata manispaa kuweza kuiongoza. Karibu sana Bwana Hussein.
Asante sana.
Kwema, habari za Kigoma?
Kwema kabisa. Kigoma ni njema kabisa.
Hongereni sana kuweza kujipambanua na kupata moja ya manispaa hapa nchini.
Asante. Asante sana. Asante.
Tuangalie kwanza ukiangalia manispaa wakati mmeichukua mpaka sasa hivi, wastani wa miaka 2, nini kikubwa ambacho mnaweza mkawa mmesema hiki tunajivunia, tuliikuta manispaa hapa na tushapiga hatua mbili au tatu?
Kwanza kabisa niseme tunao takriban miaka 2 sasa tangu tuanze kuiongoza halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Na moja ya mambo makubwa ambayo tunaweza tukasema tumeyafanya ni kuweza kusimamia halmashauri katika masuala mazima ya utawala bora, lakini vile vile kuweza kujitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kuondoa changamoto hasasa ambazo zinawakabili wananchi wetu wa Kigoma Ujiji. Moja ya jambo ambalo tumelifanya kwanza ni kujenga misingi ya kuhakikisha kwamba watu wetu, kwa maana kwamba wafanyakazi, watumishi pamoja na waheshimiwa madiwani, tunajikaribisha zaidi kwa wananchi kwa kuhakikisha kwamba jamii ya wananchi wa Kigoma Ujiji wananufaika, lakini pia wanapata fursa ya kile ambacho wanachokihitaji ili kiweze kukamilika. Na ukizingatia kwa Kigoma Ujiji kumekuwa na changamoto mbalimbali hasa katika kipindi cha utawala uliopita, ikiwemo masuala ya changamoto mbalimbali za mji. Kwa jambo kubwa ambalo tumelifanya ni kuhakikisha kwamba zile changamoto zote, migogoro yote iliyokuwa inaikumba manispaa, basi katika kipindi hichi cha uongozi wetu tuweze kama sio kumaliza kabisa, bali basi kuweza kuitatua kwa kiasi fulani.
Moja ya vitu ambavyo mmeweza kuvifanya na imeonekana ni upekee kwa upande wenu ni kutoa ile elimu bure kwa upande wa kidato cha tano na kidato cha sita. Kwa nini mliamua kuanzia hapo? Kumbuka kwamba Rais anatoa elimu bure kuanzia kidato cha kwanza, kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha nne. Nyie mlivutiwa nini kuongeza hiki kipande kingine?
Kimsingi kama unavyofahamu na unasikia, Kigoma Ujiji ni moja au mkoa wa Kigoma ni moja mkoa ambayo ipo nyuma kielimu. Lakini pamoja na hivyo watoto wake au wanafunzi wake wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kwenye ngazi ya elimu. Sasa sisi kama manispaa tuliona ni jitihada na ni nafasi nzuri ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, katika kutoa na kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata elimu. Pale alipoanzia kwa kutoa elimu ya awali hadi kidato cha nne, tukasema kama manispaa ya Kigoma Ujiji tunahitaji kuwa na wataalam, tunahitaji kuzalisha vijana wengi hapa nchini na mkoa ili waje kuisaidia kujenga mkoa, lakini pia kuisaidia Tanzania kwa ujumla. Tutaanza kusapoti kwa kuwatoa ada ya masomo kwa kidato cha tano na cha sita. Na hii tunaanza tu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia huko mbeleni tunaweza tukatoa hata kwa watu wanaokwenda vyuoni ili watakapomaliza masomo yao chuoni basi waje kuisaidia halmashauri, lakini pia waje kuwasaidia Watanzania. Na tulijikita hiyo kwa kuhakikisha kwamba makusanyo yetu yote yanayotokana na kodi ya minara ndani ya manispaa yetu yaweze kutumika katika kulipia ada za wanafunzi. Kwa mwaka 2016 tumeweza kutenga wanafunzi takriban 254 waliweza kufadhiliwa, na wanafunzi kwa mwaka huu 2017 wanafunzi 286 wameweza kufadhiliwa. Kwa hiyo utaona ni namba ya watu kubwa inazidi kuongezeka, na hii yote inatokana na mapato ya kodi ambayo inatokana na minara ya manispaa.
Watu wengi wanalalamika kwamba katika kipindi hiki kumekuwa kuna kuanguka kwa mapato katika hizi manispaa. Nyie mnaonekana bado mnaweza kumudu na kufanya haya mambo mengine. Vyanzo vyenu ni vipi hasa ukiondoa hicho cha mnara ambacho unasema kwamba ndio kinatumika zaidi kusomesha?
Ya, ni kweli kupanga ni kuchagua, na sisi tuliamua tuchague kupitia kodi ya minara, lakini kama halmashauri zingine zinavyolia na sisi ndio hivyo hivyo tunavyolia. Kwa mfano ukiangalia kwenye bajeti yetu ya 2016-17 tulitenga bajeti kutoka bilioni 2.0 ambayo ilikuwa ni mwaka wa fedha 2014 15 16. Mwaka wa fedha mwaka wetu mpya 17 16 17 tukasema tupandishe kodi yetu na ifikie bilioni 3.4.
Kati ya hizo bilioni 3.4, bilioni 1.4 ilikuwa inatokana na mapato ya kodi za majengo. Lakini kama unavyoona maamuzi ya serikali, kodi hiyo ikawa imeondolewa kiasi kwamba tukaluzi kutoka kwenye bilioni 3.4 na kuwa tunakisia makisio ya bilioni 2 almost na point. Lakini hata hivyo naungana na jamii nyingine au na halmashauri zingine kwamba bado ukakasi wa mapato yetu ndani ya halmashauri ni mdogo, lakini sisi kama halmashauri tuliamua kuchagua hivyo na tukafanya maazimio hayo ili kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana wetu, lakini pia tunasaidia kizazi cha kesho, lakini pia tunaiunga mkono serikali kwa kuanza kusapoti watoto kwa kulipia ada.
Swala elimu limekuwa ni pana na naamini kwamba unahitajika mjadala zaidi wa kuweza kuliangalia, lakini kwa hapo mlipofika lazima tuseme hongereni sana.
Asante.
Lakini moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa katika manispaa yenu ni kwamba nyie mmeendelea kusalia pale katika ule uwazi wa uendeshaji wa serikali yenu. Kifupi kwa kimombo wanasema OGP. Kwa nini mmeamua kuwa wawazi katika uendeshaji wa hiyo halmashauri yenu?
Moja ya jambo ambalo linatusaidia na limefanyika hata kwa ngazi ya serikali kuu ni kwamba tulihitaji kuwa wawazi, lakini pia tulihitaji kuwatumikia wananchi. Kimsingi tunapojenga uwazi, tunajenga ushiriki wa jamii na wananchi kwa ujumla. Wananchi tunaposema au tumepokuwa tukitekeleza swala zima la uwazi, lengo letu hasa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa manispaa ya Kigoma Ujiji kwa namna moja au nyingine wanashirikiana na viongozi wao waliowachagua wenyewe kwa kuweza kupanga na kuchagua maendeleo yao wenyewe kwa pamoja, kuliko viongozi na wataalamu kukaa mahali na kusema tunataka hiki bila kuwa na wananchi kwa ujumla. Kwa mfano, ukiangalia hata kwenye website yetu ya halmashauri tumejitahidi sana kuwa wawazi hata zile taarifa za vikao vyetu vya ndani, kwa maana kwamba vikao vya kamati ya fedha, baraza la madiwani kwa ujumla, tumeweka taarifa na mijadala yote ambayo imekuwa ikijadiliwa kwenye vikao vyetu mbalimbali. Hii inamsaidia mwananchi ambaye hakufika hata kwenye kikao cha baraza full council, lakini pia anapata fursa ya kusoma taarifa na kupata nini kinachoendelea ndani ya halmashauri. Hatujaishia hapo tu. Tumeweza kutoa hata taarifa zetu za ukaguzi wa ndani kila robo mwaka ambayo inatoka. Kwa lengo ni kutaka kujua kwamba na kuhakikishia wananchi kwamba waifuatilie serikali yao, walifuatilie halmashauri yao nini inafanya katika kipindi hichi ambacho sisi tuko madarakani.
Mpango huu umekuwa na ufanisi kwa kiwango gani nyinyi ambao mmeendelea kuutekeleza na mnasema kwamba mtaendelea kuusimamia kuutekeleza?
Mpango huu umekuwa na manufaa makubwa sana. Kwa mfano, katika kutekeleza mpango huu tulikuwa na malengo matano. Mojawapo ilikuwa ni sekta ya bajeti, pili ikawa ni sekta ya elimu, tatu ikawa ni sekta ya maji, nne ikawa sekta ya afya, na tano ikawa sekta ya ardhi. Kwenye sekta ya afya, changamoto kubwa iliyokuwepo na hata ipo kwa baadhi ya halmashauri ni kwamba wananchi wengi wamekuwa wakicomplain kutokupatikana kwa madawa hospitalini. Lakini kupitia mpango huu wa uwazi, sisi kama halmashauri na kupitia mpango wa OGP, sisi kama halmashauri tulianzisha tovuti maalum ambao ni program maalum inaitwa Okoa. Programu ile imeweza kusaidia kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba ina track madawa kuanzia anapotoka MSD hadi anapokwenda vituo vya afya na pale anapotolewa. Ukiingia kwenye poto hiyo utakuta kwamba kila hospitali, kila zahanati iliyopokea dawa inaonyesha kwamba dawa fulani inapatikana kituo fulani, dawa fulani inapatikana kituo fulani. Lakini pia inatuonyesha na kutupa takwimu kwamba ni watoto wangapi au ni wagonjwa wangapi ambao wamehudumiwa kutoka mtaa A na mtaa B. Kwa hii imetusaidia kiasi kikubwa kwamba kuondoa ile sintofahamu kwamba madawa hospitalini hakuna, badala yake tunatengenezea lawama wataalamu wetu kuhakikisha kwamba wanatumia madawa ya serikali ndivyo sivyo, kumbe labda ni kutokana na kuagiza, lakini alichopatiwa ndicho sicho. Kwa hii imetusaidia kwa kiasi kikubwa.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiangaliwa na nyie mmekuwa ni mstari wa mbele, mmekuwa ni washirika sana wa wahisani, na tumeona hivi karibuni kuna watu walikuja Kigoma wakasema watafungua fursa hizi, ikiwemo masuala mazima ya ajira, watu watawekeza kwenye zao kama la chikichi, na hatimaye sasa mtakuwa natoa mafuta pale badala ya kusafirisha. Tuna chikichi kuonekana haina thamani wakati sehemu nyingine imekuwa inathaminika sana. Mpango huu upoje hasa kwenye hili la chikichi ambalo Kwa kiwango kikubwa tumezoea tu kuona mawese ambayo yanatengenezwa kwa njia zile za kitamaduni.
Ni kweli kwamba Kigoma tumekuwa manispaa, tumekuwa tukipokea wahisani mbalimbali ambao wanaonyesha nia ya kuja kuwekeza. Na hii niseme tu ndugu mwandishi, ni kutokana na ubunifu ambao tuliufanya sisi manispaa ya Kigoma Ujiji. Tulichokigundua pale tukasema kwamba mkoa wetu umekaa kibiashara zaidi. Mkoa wetu umekaa kimkakati zaidi kiasi kwamba watu na makampuni mbalimbali yanaweza yakaja yakawekeza. Lakini yatawekezaje bila kutangaza? Yatawekezaje bila kufahamu? Tukaamua kufanya maamuzi magumu sana kuandaa investment guide. Zile investment guide tukazisambaza kwenye mabalozi mbalimbali, lakini kwenye maofisi mbalimbali, nchi mbalimbali tukazisambaza. Kusambaza kule ndio mafanikio haya tunayoyaona. Leo wanakuja Waingereza, kesho wanakuja Japani, kesho kutwa wanakuja wa Indonesia na kadhalika. Lakini sasa katika ile profile guide kukawa na investment ya mchikichi ambao tunaamini juzi tu wenzetu wa ubalozi wa Indonesia wametoka Kigoma na kuonyesha nia ya kuweza kuwekeza kwenye zao la mchikichi. Tunaamini kwamba Kigoma ni moja ya mkoa hapa Tanzania unaozalisha mafuta ya mawese kwa wingi, na nchi yetu ukiangalia kwamba ni moja ya nchi ambayo inaagiza kwa wingi sana mafuta nje ya nchi. Kama tutawekeza kwenye zao la mchikichi Kigoma, I hope kwamba tutaisaidia Tanzania, lakini pia tutakuza ajira za wananchi wetu wa Kigoma na Tanzania kwa ujumla. Ni matumaini yetu kwamba ujio huu wa balozi wa Indonesia na kuonyesha nia kutaka kuwekeza kwenye zao la mchikichi unaweza ukafanikisha ndoto yetu ambayo tulikuwa nayo kwa manispaa ya Kigoma Ujiji, kuhakikisha kwamba tunakuwa na miche ipatao zaidi ya milioni 3 mji mzima manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini pia tunawawezesha wakulima wetu wadogo wadogo ili waweze kunufaika na kilimo ambacho kwa muda mwingi, mwingi sana tumekuwa tukikilima kwa mkoa wa Kigoma.
Naambia nini sasa wale wananchi ambao kwa namna moja ama nyingine wengine wanapongeza juhudi ambazo mmezifanya katika kipindi hiki cha miaka 2, lakini kuna wale ambao wakosekani wanabeza sasa kwamba ni yale yale tu, hakuna jipya lolote ambalo tunaiona chini ya uongozi wako meya pamoja na chama chako cha ACT Wazalendo.
Ni kweli kwamba hayo hayawezi kukosa na lazima yawepo kwa sababu ndio huka binadamu, na tuweza kusema tu ni kwamba kama halmashauri tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba hadi ifikapo 2020 manispaa ya Kigoma Ujiji iweze kuwa na matarajio ya kuwa jiji. Fursa hizi na juhudi zote hizi tunazozifanya kuhakikisha kwamba tunatafuta wadau mbalimbali wa kuja kuwekeza Kigoma ni kutaka kuitangaza Kigoma, lakini pia ni kutaka kuwasaidia wananchi wetu. Unapokuwa kiongozi ukaondoka madarakani hujaacha alama kuwasaidia uchumi, maisha ya wananchi wako, sio kiongozi. Kiongozi bora ni yule anaacha alama, kiongozi bora ni yule anaacha athari ambayo kila mmoja ataiona kwamba kweli uongozi fulani uliweza kutusaidia. Kwa sisi kama viongozi wa manispaa Kigoma Ujiji mjini kwa kushirikiana na mbunge wetu Zitto Zuberi Kabwe, tunajitahidi kwa kweli kuhakikisha kwamba ifikapo 2020 tuwe tumewekeza mambo makubwa sana, na sasa tumeshaanza kuwa na mashirikiano mazuri ya kujenga hospitali ya kisasa pale Kigoma ya Sanitas, lakini pia kuna miradi mingi ambayo inakuja, na jana tu tumepokea wageni kutoka Japan wakija kuwekeza kwenye swala zima la umeme wa jua. Kwa tunaamini kwamba kwa haya jitihada tunazozifanya, wananchi watupe moyo, lakini pia watuombee dua usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza hayo kupitia sisi halmashauri, lakini pia kupitia nguvu ya serikali kuu ambayo tunaamini na wenyewe watatusaidia kwa kiasi kikubwa kukamilisha haya.
Umekuja kwenye mkutano wa ALAT ambao unafunguliwa leo na Mheshimiwa Rais.
Yes.
Ajenda yenu itakuwa nini?
Ajenda nadhani zipo tu.
Kama wana Kigoma, nini ambacho unakuja kuwasemea?
Yapo mengi ya msingi ambayo tunakuja kuwasemea, lakini kubwa zaidi tunachoweza kusema ni kwamba sasa hivi kumekuwa na sintofahamu ya fedha za miradi ya maendeleo kuweza kutoka au kuweza kuletwa ndani ya halmashauri yetu. Ajenda kubwa ya wana Kigoma ambayo tumekuja nayo ni kuiomba serikali kuweza kuleta ruzuku kwa haraka zaidi. Kwa mfano utaona kwenye manispaa yangu tulikuwa na fedha za miradi ya maendeleo takriban bilioni 9 kwa mwaka wa fedha 2016-17, lakini bilioni 4 tu na pointi ambazo ndizo tulizozipokea. Kwa hiyo utaona miradi mingi ya kimaendeleo haiwezi kusogea ikiwa kama tutapata hizi fedha za miradi ya maendeleo.
Okay. Shukuru sana Bwana Hussein Ruhava.